Karibu Tuzo Online.
Ya taratibu nyingine tayari zilikuwa zimekwisha anza kwa maana ya kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumanne ya Machi 28, na kama ambavyo sote tumekuwa mashuhuda, vyombo vya habari mmekuwa mashuhuda ya hamasa ambayo tayari tumekwisha ianza kuelekea kwenye mchezo huo, na hivi ambavyo tunazungumza tunaendelea kushirikiana na serikali pia katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba jambo la nchi linakuwa jambo la nchi na linakwenda vizuri. Na baada ya zoezi letu lile la kuanza kukusanya tiketi, wadau wengi wamekuwa wakiendelea kujitokeza katika upande huo wa kutoa tiketi, na mpaka hivi tunavyozungumza zimekwisha fika takriban tiketi 20,000 hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea na bado simu ni nyingi za wadau mbalimbali ambao wanaendelea kutoa tiketi kwa mchezo huo wa hapo Jumanne. Lakini kundi la kwanza la wachezaji tayari limekwisha ingia na kundi la pili linataraji kuingia saa 7 za usiku. Kwa maana hiyo tunaizungumzia tayari imekwisha pinduka kuwa Jumapili. Kwa hiyo maandalizi yataendelea baada ya kundi lote kukamilika, kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo wa marudiano ambao utachezwa Jumanne saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaamini kwamba wachezaji wanafanya jukumu lao na jana wamepata matokeo ya goli 1-0. Sehemu ya utawala tunaendelea na majukumu yetu, lakini kwa kushirikiana na serikali pia katika masuala mbalimbali. Naamini Watanzania pia jukumu lao ni kuwa nyuma ya timu hii kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoa hamasa kubwa kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuko nyumbani, kwa hiyo lazima tutumie uwanja wetu wa nyumbani vizuri, kwa sababu mchezo huo ni muhimu sana. Jana ulikuwa mchezo muhimu, lakini mchezo wa marudiano ni muhimu sana. Tuko nyumbani, tukipata alama 3 kwenye mchezo huo wa nyumbani, manake tunakuwa tumekaa kwenye alama 7, na hivyo tutakuwa tunahitaji alama 1 ili kuweza kufuzu AFCON. Niger anakuja nyumbani na kama ilivyokuwa kawaida, sisi tunasema kwamba hapa nyumbani hachomoki mtu, lakini pia Uganda tunawaambia kwamba waje tumalizane kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Watanzania sote kwa ujumla wetu tujitokeze kwa Mkapa, waje tumalizane.
Na bila shaka kwa sisi Watanzania wa kawaida ambao wana nafasi kuwepo kwenye mchezo wa Jumanne, tukiacha wale ambao washatoa tiketi nyingi nyingi. Sasa tunazungumza na Watanzania ambao kwa nafasi moja ama nyingine popote pale Tanzania wana nafasi na wao kuwa sehemu ya historia siku ya Jumanne.
Of course ndio maana nikasema kwamba zoezi hili ambalo linaendelea manake halizuii pia kwa maeneo mengine kuendelea kununua tiketi, pamoja na wale ambao wanaweza kununua tiketi pia wakaendelea kununua tiketi, kwa maana tiketi ambazo zinatolewa ni tiketi za eneo ambalo linabeba mashabiki wengi zaidi, kwa maana eneo la mzunguko. Lakini kuna eneo la VIP B na C ambalo ni shilingi 5,000, kuna eneo la VIP A ambalo ni shilingi 10,000. Kote huko tunawahitaji wadau waweze kujitokeza ama kuchangia tiketi ama wale ambao wananunua tiketi kwa ajili ya kuja kushuhudia. Si vibaya ukaibeba familia yako, si vibaya ukabeba ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anaonyesha njia, kwa maana ya kwamba yeye ametoa tiketi 2,000 kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hiyo na sisi wengine pia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunatimiza kiu ambayo tunayo. Ni washukuru waandishi wa habari wa mtandaoni kwa maana ya online media ambao wameonyesha mfano. Jambo hili halikuwahi kutokea pengine huko nyuma kwa waandishi wa habari kujiorganize na kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki, lakini wakati huu kwa hamasa iliyokuwepo, online media wameweza kutoa tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki. Hili ni jambo kubwa, maanake ni kwamba uzalendo unaendelea kuingia pia hata kwetu sisi wanahabari. Haina maana kwamba huko nyuma hatukuwa wazalendo, hapana, lakini tulikuwa hatujafika kwenye hatua hii ya kuguswa zaidi na kuamua kununua tiketi. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa hili ambalo mmelifanya wanahabari wenzangu.
Tunafahamu jezi ni miongoni mwa hamasa, zinauzwaje sasa mauzo ya jezi ambazo Taifa Stars ni mpya kwa msimu huu zinazotumika kwenye mashindano haya?
Ya, kuna jezi maalum kwa ajili ya AFCON ambazo tayari ziko madukani 45,000, lakini ukipita kwenye mitandao yetu utakutana na taarifa za maduka mbalimbali ambayo yanauza jezi hizo pamoja na mawasiliano.
Zimebaki siku 2 kuelekea mchezo na ulisema kutaendelea kuwa na hamasa, pengine kuna utaratibu mpya wa hamasa kwa sababu siku pia zimebaki chache.
Ya, hili nadhani nimeshalizungumza, nimeshalisema. Hamasa inaendelea na tutawapa ratiba ya namna gani ya hamasa hii inaendelea. Waje tumalizane kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Watanzania sote kwa ujumla wetu tujitokeze kwa Mkapa, waje tumalizane.
Na bila shaka kwa sisi Watanzania wa kawaida ambao wana nafasi kuwepo kwenye mchezo Jumanne, tukiacha wale ambao washatoa tiketi nyingi nyingi, sasa tunazungumza na Watanzania ambao kwa nafasi moja ama nyingine popote pale Tanzania wana nafasi na wao kuwa sehemu ya historia siku ya Jumanne.
Of course ndio maana nikasema kwamba zoezi hili ambalo linaendelea manake halizuii pia kwa maeneo mengine kuendelea kununua tiketi, pamoja na wale ambao wanaweza kununua tiketi pia wakaendelea kununua tiketi, kwa maana tiketi ambazo zinatolewa ni tiketi za eneo ambalo linabeba mashabiki wengi zaidi, kwa maana ya eneo la mzunguko. Lakini kuna eneo la VIP B na C ambalo ni shilingi 5,000, kuna eneo la VIP A ambalo ni shilingi 10,000. Kote huko tunawahitaji wadau waweze kujitokeza ama kuchangia tiketi ama wale ambao wananunua tiketi kwa ajili ya kuja kushuhudia. Si vibaya ukaibeba familia yako, si vibaya ukabeba ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anaonyesha njia, kwa maana ya kwamba yeye ametoa tiketi 2,000 kwa ajili ya mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hiyo na sisi wengine pia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunatimiza kiu ambayo tunayo. Ni washukuru waandishi wa habari wa mtandaoni kwa maana ya online media ambao wameonyesha mfano. Jambo hili halikuwahi kutokea pengine huko nyuma kwa waandishi wa habari kujiorganize na kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki, lakini wakati huu kwa hamasa iliyokuwepo online media wameweza kutoa tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki. Hili ni jambo kubwa, maanake ni kwamba uzalendo unaendelea kuingia pia hata kwetu sisi wanahabari. Haina maana kwamba huko nyuma hatukuwa wazalendo, hapana, lakini tulikuwa hatujafika kwenye hatua hii ya kuguswa zaidi na kuamua kununua tiketi. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa hili ambalo mmelifanya wanahabari wenzangu.
Tunafahamu jezi ni miongoni mwa hamasa zinauzwaje sasa mauzo ya jezi ambazo Taifa Stars ni mpya kwa msimu huu zinazotumika kwenye mashindano haya?
Ya, kuna jezi maalum kwa ajili ya AFCON ambazo tayari ziko madukani 45,000, lakini ukipita kwenye mitandao yetu utakutana na taarifa za maduka mbalimbali ambayo yanauza jezi hizo pamoja na mawasiliano.
Zimebaki siku mbili kuelekea mchezo na ulisema kutaendelea kuwa na hamasa, pengine kuna utaratibu mpya wa hamasa kwa sababu siku pia zimebaki chache.
Ya, hili nadhani nimeshalizungumza, nimeshalisema. Hamasa inaendelea na tutawapa ratiba ya namna gani ya hamasa hii inaendelea.
Asante.
Shukrani.